Yo, what's up Tanzania? My name is Ricky Kisalala San. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Pia shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, kwenye upande wa Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ, pia kwenye upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Kumekuwa kuna barua inasambaa katika mitandao ya kijamii kuanzia jana, haswa Instagram, ambayo inaonyesha WCB Wasafi Classic Baby wanatakiwa kuwalipa Msondo Ngoma shilingi milioni 300 ndani ya siku 7. Barua hii inatokana na WCB kuweza kuachia wimbo wao wa pamoja tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2017. Wimbo huu ambao ulikwenda kwa jina Zilipendwa, ambao mwishoni kabisa ndani ya dakika ya 4 sekunde 55 mpaka kufikia dakika 5 sekunde ya 10, wimbo huo ulipigwa saxophone ambayo kwa upande wao wanasema kwamba ni melody kutoka kwa Msondo Ngoma kutoka kwenye wimbo wa Ajali. Wimbo huu ambao ulitoka tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2017 umesababisha Maxim Advocates kubeba jukumu la Msondo Ngoma ambao inasadikika kwamba wameweza kupeleka shtaka hilo na kutaka WCB waweze kuwalipa shilingi milioni 300. Unajua kwamba kutumia kazi ya mtu yoyote ya sanaa pasipo kumfuata yeye mwenyewe, basi ni lazima utalipa kwa kiasi chochote kile ambacho yeye amesema kutokana na kile ambacho yeye anaona uthamani wa kazi yake. Wimbo huo uliachiwa bila kufanya mawasiliano yoyote na Msondo Ngoma, na wao Msondo kama Msondo wameamua kuweza kutafuta wanasheria ili waweze kusimamia kesi hii ambao wao wanataka WCB wawalipe milioni 300. Kama si hivyo basi wao wataenda kufungua kesi mahakamani. Wimbo huu ambao ulitoka tarehe 25 uliimbwa na wasanii watano kutoka WCB: Queen Darleen, Diamond Platnumz, Lava Lava, Harmonize, Marumboso pamoja na Rayvanny. Keep on touching with us, tutakupa kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili la WCB kuweza kuwalipa Msondo Ngoma shilingi milioni 300. Milioni 300 kwa sasa hivi si hela ndogo najua, lakini je, tutaona kwamba WCB kwa upande wao watasemaje kutokana na issue hii nzima ya wao kuwalipa Msondo Ngoma.